Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi chako pendwa cha Mahanjumati. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi mpenzi mtazamaji, kupitia Mahanjumati sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye atakuja hapa kutuonyesha mapishi yake, na mwisho wa siku basi ni matumaini yangu utaburudika, lakini pia kujifunza kwa yale yote ambayo tuko nayo siku ya leo. Karibu.
Asante sana.
Naam.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Za taski.
Karibu sana. Za taski.
Eh.
Hapa leo tuna taski.
Ah, tayari.
Karibu sana.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona leo niko na Sheikh Mohamed. Yeye ni mshiriki mmojawapo wa Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 3. Karibu sana katika studio zetu za Mahanjumati.
Yeah. Asante, asante sana madam.
Najua ilikuwa ni dream yako muda mrefu sana.
Ah, ni kweli kabisa bila shaka.
Finally.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Okay, tuwaambie watazamaji wetu kitu gani umetuletea siku ya leo?
Ah, leo tunaenda kupika mutton curry.
Okay.
Ah, kwanza the way tu ulivyoniona hapa nimejidress kihindi kihindi kidogo. Kwa tutatoa dishi ya Kihindi ambayo ni mutton curry, tutaserve na chapati.
Ya Kihindi, okay. Okay.
Unajua Wahindi tunapenda chapati.
Roti.
Roti kidogo na rice kidogo.
Okay.
Yeah, kwa tutaenda Indian cuisine.
Okay, kama ulivyosikia mwenyewe leo tunaenda India. Kwa hiyo jitayarisha na mapishi ya Kihindi. Tutatengeneza mutton curry, basmati rice pamoja na roti. Na roti hizi tutazipika za unga wa Azam Atta. Chaki Atta tunaita. Okay, kwa haraka haraka kwenye curry hii ya mutton, ni kitu gani ambacho tutahitaji kukamilisha hili pishi?
Yeah, ndio. Kwanza tutahitaji mutton yenyewe ambayo itakuwa ya bone au mixing kidogo steak na mifupa.
Okay. Okay.
Tutahitaji basmati rice, tutahitaji unga wa ata ambao tunatumia wa Azam, ni bora zaidi kwa mapishi ya ata.
Okay. Okay.
Pia tutahitaji viungo kwa ajili ya kukamilisha dishi letu la leo.
Sasa mimi nataka uniambie kwenye curry peke yake tunahitaji nyama ya mbuzi, kitu gani kingine kitaingia ndani yake?
Ndio. Sawa, kwenye mutton tutatumia mbuzi, tutatumia fresh tomato, tutatumia onion, tutatumia fresh chili.
Okay. Okay.
Tukija kwenye spice tutatumia turmeric kidogo, tutatumia jeera seed, tutatumia iliki, alafu tutakuja tutatumia na curry powder.
Okay. Curry powder. Okay, na kitunguu saumu na tangawizi tutaweka.
Yes. Pia tutavitumia.
Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia basi hayo ndio mahitaji kwa ajili ya kukamilisha pishi la mutton curry. Tuanze kupika sasa.
Okay.
Tutaweza kutayarisha nini na nini hapa?
Hapa tutaanza kuandaa mboga mboga.
Okay.
Wakati huo tunaanza kuiosha mutton curry yetu ili tuweze kuimix na hizo mboga, tuanze kufanya maandalizi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi niende sokoni.
Sawa, nenda sokoni mimi nikutayarishie vitu vingine.
Sasa limisili soko. Sasa kidogo.
Hapo ndio ule muda ambao unaambiwa sasa tunakuhesabia time.
Bwana, Joto linapanda linashuka. I think sawa.
Okay.
Haya ndo mahitaji yetu, mboga mboga zetu hizo.
Sawa, kwa hiyo kwenye mutton curry tunahitaji kuwa na nyama ya mbuzi ambayo tutaikatakata vipande, kisha tunahitaji kuwa tuna vitunguu maji, nyanya, chumvi, pilipili manga na binzari ya manjano.
Ndio.
Lakini pia tutaweka kitunguu saumu na tangawizi.
Sawa kabisa.
Tuko sahihi?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo hapa tunaanza kuweka nini?
Hapa tunaanza kuweka chumvi kidogo. Na hii dishi the way tutakavyoipika, tutapika kihindi kabisa yani.
Okay.
Unajua Wahindi wana vyakula vitamu.
Sana.
Tutaweka na black pepper kidogo.
Hii tunaweka kidogo sana kwa sababu baadaye tutakuja kuweka fresh chili.
Okay.
Na hii turmeric. Hii session ya usafi.
Hiyo imekuingia vizuri sana kwenye mkali wa jiko.
Vizuri sana. Namkumbuka chef, namkumbuka chief judge.
Mapishi wewe ulianza kipindi gani labda?
I say, story ndefu kidogo.
Ndio tunataka kuijua sasa. Mimi na watazamaji wa Mahanjumati.
Mapishi bwana madam, mimi nilianza naweza kusema hiki kitu kama kilikuwa kimejificha bila mimi mwenyewe kujijua. Lakini kuna story moja hivi nitakupa hapa wakati tunaendelea kupika.
Okay.
Hivi sitaki kuvisuuza kwa sababu huu moshi ndo ninaoutaka.
Yeah. Exactly.
Sawa sawa?
Yeah.
Tunakata vitunguu vyetu.
Turudi kwenye story yetu sasa.
Story yetu bwana. Story nianzie wapi kwa sababu mimi nimeanza kupika toka nasoma.
Okay.
Yaani ile natoka shule nakuta bi mkubwa hayupo, anakuwa kaniachia kipindi kile simu zilikuwa kidogo bado hazijakuwa nyingi.
Ndiyo.
Kwa hiyo unakuta kaniachia pale message kwamba ninunue mahitaji yangu pamoja na mahitaji yake mpaka jioni.
Yeah.
Sasa muda ule mimi inabidi niingie mwenyewe nipike. Nisharudi nimechoka na njaa. Uzuri nyumbani kwetu hakukuwa mbali sana na genge. Kwa hiyo nikifungua nafungua mlango tu kama hatua kadhaa, nakuta nimeshafika kwenye sehemu ya genge, naokota mahitaji yangu, ila ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu bado nilikuwa naweza kusema nilikuwa lena.
Kwa hapo unaenda gengeni sasa. Okay.
Kwa hiyo story yangu ya upishi ndo ikaanzia hapo, lakini baadaye kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, mambo yanaenda, nasoma vizuri.
Okay.
Sikubahatika kwenda mbele kwenye masomo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye chuo cha kupika.
Okay.
Kumbe sasa sijui kama ndo naenda kupangusa vumbi kwenye diamond ambayo ilikuwa imejaa vumbi.
Imejaa.
Tomato nadhani hizi zinatosha.
Great. Okay.
Hapa kuna kitu kimoja inabidi nifanye.
Okay.
Naweka hivi vitunguu kwanza. Ndo tunapika hapa. Tunapika hapa baadaye vinanoga kweli kweli. Kwa hiyo bwana nikatoka zangu pale nikaingia kwenye chuo cha kupika.
Okay.
Tomato zetu tunaweka pia na hii pilipili.
Okay.
Sawa madam. Haya, hapa nataka tuweke mafuta kidogo kwa sababu hii nyama tukiipika itatoa mafuta.
Okay.
Kwa just tu kidogo sana, naomba kipimio. Kwa kipimo hiko unajua kule tumefundishwa vitu inabidi kidogo kuviapply hapa. Naweka kidogo kwa ajili ya kufanya nyama pia lainike. Yes, hivi vinatosha.
Okay.
Sasa hapa tunaibandika nyama yetu jikoni. Hii nyanya sitaki niikoroge ili iive haraka.
Itoe maji. Okay.
Tuwashe jiko, tunafunika hapa.
Okay.
Huku tunaendelea kuzungumza.
Na hii inachukua muda gani kuiva?
Hapa haiwezi kuzidi dakika 30 kwa sababu ya hivyo vitunguu vitasaidia nyama kuiva kwa haraka.
Okay. Kwa haraka.
Kwa wakati nyama inaiva, tuanze kuandaa zile accompaniment zetu tutazokuja kuiserve na hii.
Okay. Okay. Sawa. Tuweke bakuli tuanze kukanda unga.
Ya, tuweke unga tuanze kukanda.
Okay.
Ndo huu. Ndo unga wetu.
Hiyo ni Azam Chaki Atta. Huu unga umesagwa na jiwe. Kwa hiyo unakuwa ni very fine.
Nilikuwa sijui kabisa.
Ehe, hausagwi na mashine.
Na jiwe kama hizo
Na jiwe. Umeona imeandikwa stone milled.
ndio.
Na hii ni ngano nzima ile ambayo haijapembuliwa.
Kwa hiyo
Kwa ni very healthy.
sa chumvi tutaweka tu chumvi.
Okay.
Chumvi kidogo sana.
Kiasi gani unga tupime?
Nadhani robo kilo inatosha. Robo Kilo. Tufanye viwili.
Yeah, robo kilo ni 2 cups.
2 cups.
Yeah.
Vipimo kidogo vishia evaporate. Hapa tunaanza kumix.
Okay.
Wanaziita roti.
Roti.
Kwa nilivyotoka tutaweka kwanza maji kidogo, alafu ukisha kama kidogo kidogo, ukikazana au ukikamatana vizuri na maji ndio tutaumix kwa mkono.
Itabidi uanze kukanda na mkono sasa. Okay. Kwa nikumiminie maji.
Nadhani hautakiwi kuwa mlaini sana.
Yeah.
Kwa hiyo bwana madam, baada ya kuingia kwenye chuo, shukuru nilipata certificate, nilisoma kidogo. Ngoja tuendelee na hii kuichanganya. Siongeze maji tena, tutakuja tutaongeza. Kwa bwana, hapo historia yangu ya mapishi ndio ikawa imeanzia.
Ndio ulipoanzia. Na kuhusiana na mkali wa jiko ulisikia wapi?
Nisiwe muongo. Kuna mtu mmoja nadhani season 2 alikuwa mmoja wa washiriki, lakini mimi nilikuwa nina ukaribu naye.
Kwa washiriki. Okay.
Anaitwa Hadija Rungwe.
Okay.
Alini-inspire sana kwa sababu kuna kabisa.
Aliingia mpaka finali.
Sema sasa, unajua finali kweli alifika, hakubahatika kupata ile namba 1.
Ya ushindi, yes.
Sasa nikasema Hadija kafika pale, lakini mimi nilikuwa nafanya naye kazi, ananipa baadhi ya kazi zake nafanya.
Okay.
Kwa hiyo ndo alini-inspire nikaanza kufuatilia yale mashindano.
Okay.
Nikasema sasa madam kafika pale Hadija, na mimi naweza nikafika. Inabidi tuanze kutumia mkono.
Yeah.
Tutumie mkono ili ive vizuri.
Na baada sasa kuingia kwenye mashindano, kile ulichokuwa unakitegemea ndio ulichokutana nacho, ulikutana na surprise tofauti kabisa.
Ile siku ya kwanza tu nafika kwenye usaili, naweza nikasema isingekuwa mke wangu singefika pale, sababu nilikuwa nimeshachelewa. Nataka niongeze unga kidogo kidogo, ili kidogo tu.
Okay. Ulitaka ukimbie kwanza.
Kiukweli sio kukimbia, kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa. Nikasema da, saizi hapa nimechelewa. Nikiangalia ile audition ilikuwa ni saa 4, mimi saa 3 kama na dakika 40 sijatoka nyumbani tena. Nakumbuka ilikuwa mfungo wa Ramadhani. Nimeshatoka, si unajua tena umetoka kula daku alafu umechelewa kuamka. Sasa lakini nashukuru alini inspire kwa
Akakwambia nenda hivyo hivyo. Bado una chance.
sababu anajua nini ndani yangu kitu kipo, na anajua muda mrefu nilikuwa na uhitaji wa hilo jambo. Hii tunabidi tuiache kidogo ili iwe laini.
Okay. Okay.
Ila inabidi tukate kidogo madonge.
Tuifunike.
Turoll,
Nikuwekee unga?
eka tu hapo kidogo. Kwa hiyo akanihimiza tuendelee kuisubiri kidogo, nataka nikoroge huku.
Okay, sawa.
Tukoroge kwa sababu hii muda wote inabidi ikorogwe. Unaona tayari vitu vimeanza kukubali.
Kabisa tena. Ukutana na task inakusubiri.
Sikukata tamaa. Kwanza sikuwa nawaza taski, nilichokuwa nafikiria umati wa watu.
Watu wengi.
Watu walikuwa wengi bwana. Hii tunaendelea kuiacha, ila tusisahau.
Okay.
Tunakata madonge yetu, tunatengeneza maduara.
Mimi napenda sana hivi vyakula mzee.
Hivyo vya Kihindi.
Yaani sio vya Kihindi, napenda vyakula dishi nyingi za Kihindi napenda sana kula. Sio kwa sababu napenda pilipili.
Ndio maana kwenye mashindano ulinipikia chakula nikakuza umetia pilipili.
Ile siku unajua ilinitoka ile. Hivi vijiko nilichota viwili. Sasa si unajua tena haraka haraka.
Mpaka nikapaliwa.
Pole sana.
Itakuwa ndogo.
Itakuwa ndogo. Aise. Lakini kulikuwa na maji pale kidogo nakumbuka ulipoza. Pole sana.
Ilibidi nishushie na maji ya uhai kwanza.
Nikikumbuka hizo moment hizo zinanikumbusha mbali.
Okay.
Tuendelee kukoroga nyama yetu hiyo, tuiache kidogo ilainike.
Okay. Ilainike, lazima tutashatengeneza madonge uiache kidogo kama dakika 5 hivi.
Kidogo dakika 5 alafu tutarudia.
Yeah. Naam, kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari tushabandika nyama yetu ya mbuzi ambapo ndani yake tumetia kitunguu saumu, tumetia chumvi, pilipili manga, tumeweka bizari ya manjano, kitunguu maji, nyanya pamoja na pilipili. Lakini pia tumeweka sasa hivi jira, yani bizari nyembamba, na anaendelea kukoroga, lakini pia itaendelea kuiva kwa takriban dakika 30 mpaka itakapokuwa imeiva. Na dishi hii basi tutaiserve pamoja na chapati za roti, ambazo chapati hizi basi tumetumia unga wa Azam Chaki Atta. Tayari tumeshakanda, yenyewe ni very simple. Unachukua tu unga, tumeweka vikombe viwili vya unga wa Azam Chaki Atta, tumeweka chumvi tu kidogo, kisha tukakanda na maji. Na baada hapo tumekata madonge, tunaacha kidogo kama dakika 5 hivi. Baada hapo sasa tutakuonyesha jinsi gani ya kuanza kupika. Na kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kupika hizi chapati za Chaki Atta ambazo hizi zitakuwa ni roti. Endelea kuwa nasi. Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Na leo kupitia Mahanjumati tuko na Chef Mohamed. Yeye ni mkali wa jiko kutoka season 3.
Naam.
Na leo anatutayarishia Indian cuisine. Tunatayarisha mutton curry, roti pamoja na basmati rice.
Chapati. Ya.
Na sasa tutaanza kupika sasa roti.
Tuanze na hizo roti.
Okay.
Hii matanika yetu tuendelee, tuikoroge tena kidogo.
Inaendelea kuiva hiyo.
Unajua usipokoroga inaweza ikakamata.
Yes.
Yes.
Na hii haitui maji hata kidogo.
Hapana, maji kama unataka kuweka unaweka, inategemea na ugumu wa nyama, lakini kwa nyama yangu the way inavyoenda tuta add maji kidogo sana ili kuweza kupata rojo.
Okay. Haina haja. Okay. Roast rojo.
Unajua tunakula chapati
Chapati, okay. Lakini tutaweka baadaye, si ndio?
kidogo sana baadaye tunaanza kuandaa chapati.
Okay. Okay.
Unajuaga wanaume sio wazuri kwenye kusukuma, kwa univumilie. Mimi napasha jiko moto. Switch, switch, switch. Okay.
Iko tayari.
Hiyo iko tayari.
Yep.
Kwa tunasubiri chuma chetu kipate moto. Tuna roast upande mmoja kidogo, alafu upande wa pili, alafu then tunakuja hapa kuzitutumua ili ziive hadi ndani.
Yeah, zipafu kidogo.
Yes. Hapa tunaweza kuweka ili sasa hapa inaweza ikawekwa maji kidogo kidogo, Vitunguu vyangu bwana vimeshapotea potea. Tunafunika tena. Hii tuna roast kidogo upande mmoja na huku tunaweza kuongeza moja. Tusukume hii tuweke labda pembeni sahani. Sasa hizi bwana taka hiki kitono. Sasa tunaenda kui yes. Bidi kidogo tu tuchomene. Huku ndo kunakuwa chini. Yes. Ngoja kidogo then geuza tena. Sawa.
Okay.
Unaweza kuweka
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, utaivisha hizi chapati kwenye pan kwanza kidogo, na baada hapo sasa unaweza kuzipika pia juu ya flame moja kwa moja. Lakini pia sio lazima, kama utakuwa hautaweza kupika namna hiyo kwa kuogopa kuungua, moja kwa moja unaweza kuivishia kwenye pan. Kila upande ukaipika dakika 5, lakini moto unatakiwa usiwe mkali, uwe medium heat.
na mutton curry yetu inaenda uzuri. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuifunika, ngoja kidogo ipate bubbles. Moto imekuwa heat. Haya, tunaenda kubabua, geuza na upande wa pili, iko tayari.
Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, tayari tumeshamaliza kutayarisha roti na sasa tutaanza kuserve dish zetu katika sahani, ambapo leo basi tumetayarisha mutton curry pamoja na roti na tutasave pamoja na basmati rice. Kwa sasa hivi tutaanza kuserve. Hii basmati rice ni plain rice tu, unaweza kutumia mchele wako wa basmati ukachemsha pamoja na maji na chumvi na mafuta kidogo, lakini kama ungependa ipate flavor zaidi unaweza kuweka spice gani labda?
Humu unaweza kuweka star anise au unaweza ku add jeera kidogo kwa ajili ya kuupa harufu.
Okay. Yeah, kupa ladha. Yes. Okay. Sawa.
Kwa tunapakua hizo.
Okay, nanukia vizuri sana star anise.
Asante.
Okay.
Yes. Ila kabla hatujapakua nisuze kidogo, nataka niweke kidogo.
Chopa?
Tunaweka nzima, alafu tuta add poda kidogo ili hiyo tutatumia kama garnish.
Okay.
Lika. Hii sasa ndio ilokufanya siku ile mambo yakaharibika.
Kuna leo unaniwekea tena.
Hilo inabidi niibie kwa mbali. Unajua hii ni kali sana sasa.
Sana. Hiyo yenyewe ni nyingi sana.
Hii ni nyingi. Okay. Nichanganye.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu imekamilika, na leo tulikuwa na Chef Mohamed kutoka Mkali wa Jiko.
Mohamed.
Ametutayarishia mutton curry pamoja na roti na tumeserve na basmati rice. Na kama ulivyoona basi mpenzi mtazamaji, kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi gani tulivyoandaa pishi hili. Lakini kama ulikuta kati, basi unaweza kutembelea page yetu ya YouTube ambayo inaitwa ni Mahanjumati Online, na utakutana na kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia mwendelezo wa vipindi vyote vya Mkali wa Jiko vya season 3, season 1 na season 2. Na sisi mpaka hapa ndo tumefika mwisho. Kuna chochote cha kuambia watazamaji wetu?
Wanakaribishwa.
Wanakaribishwa.
Waje kuonja.
Wakitaka kukupata kwenye social media wanakupataje?
Mimi social media natumia kama Wamichi, Wamichi_food.
Nini? Wamichi_food.
Pia akaunti yangu nyingine natumia Wadula 000.
Okay, kama mlivyosikia, mkitaka kumpata Chef Mohamed, hiyo ndio page yake ya Instagram. Na kama kawaida basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, usisite kuwasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Lakini pia nikusihi ufuatilie vipindi vyetu mbalimbali vya Mahanjumati pamoja na mwendelezo wa Mahanjumati Mkali wa Jiko ambao tupo katika channel 108 UTV, na kila siku ya Jumamosi saa 3 pale utamuona Bwana Muhammad akionyesha maujanja yake katika kipindi cha Mkali wa Jiko. Mimi ni Zainab Isa, ni washukuru wadhamini wetu wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo, bye bye.